Na gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amezindua rasmi zoezi la kuhamasisha umma kuhusu ugatuzi. Zoezi hilo linalolenga kudumu kwa siku 3 linalenga kuelimisha Wakenya manufaa ya ugatuzi tangia mwaka 2013.
Your Excellency,
Baadhi ya Wakenya kwa sasa wanaelewa manufaa ya ugatuzi uliong'oa nanga rasmi mwaka 2013, ambapo kwa sasa angalau kila serikali ya kaunti 47 zimeweza kudumisha maendeleo kwa mwananchi wa kawaida.
Pombe
Akiongea wakati wa kuzindua zoezi la kuwahamasisha Wakenya kuhusu ugatuzi, gavana katika kaunti ya Nairobi Mike Sonko Mbuvi amesema kuwa licha ya changamoto, Wakenya wengi wamefaidika.
Devolution remains one of the greatest successes of the 2010 Constitution. The establishment of the Council of Governors has continued to help the 47 counties executives to promote visionary leadership, inter-county consultations, and information sharing on the performance of county governments.
Gavana huyo ameeleza kuwa kupitia kwa ugatuzi wananchi wengi wameweza kupata huduma za haraka na kwa njia ya haki na usawa.
The most evident effect of devolution is the distribution of resources and spread of development down to the sub-ward level.
Aidha, gavana huyo hakukosa kujipigia debe jinsi anavyoendesha jiji la Nairobi, huku akikanusha madai kuwa amefeli kazini.
Unlike my predecessor's administration, whereby hawkers used to be executed by being stabbed with knives to death, I will never do that. Hawkers are human beings, they're protected by the constitution, but it is wrong again for hawkers to flock our CBD. Na kuna deni ya zaidi ya bilioni 1 ambayo wale companies wana collect garbage Nairobi walikuwa wanataka kulipwa. But mimi siwezi tu kuingia hivi na kulipa deni na sijui ile kazi ambayo inafanywa. Kwa hivyo mimi ni mtu wa mwisho kusaliti wananchi. Nitakuwa mtu wa mwisho kusaliti hili jiji la Nairobi. Lakini cartels pia bado ziko ambazo wanataka mimi nionekane mtu mbaya. Kama juzi tumeshika lori imetoa takataka Dandora dump site, inakuja kumwaga takataka town, ionekane mimi na mawaziri wangu watu hawafanyi kazi.
Gavana Mike Mbuvi amesema kuwa lengo lake kuu ni kupiga vita ufisadi uliokuwa umesheheni wakati wa aliyekuwa gavana Evans Kidero.
Thank you very much, Nairobi
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Homeless World Cup.